Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukaanzisha biashara ya juisi mtaani kwa mtaji mdogo kabisa. Kama umekuwa ukitaka kuanzisha biashara lakini hujui wapi pa kuanzia, basi video hii ni kwa ajili yako. Kitu cha msingi cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata mafunzo pindi nitakapokuwa na upload katika channel hii. Ikitokea unataka kuanza hii biashara ya kuuza juisi mtaani, kuna baadhi ya vitu lazima uwe navyo. Kitu cha kwanza kabisa tunasema ni mtaji, mtaji wa biashara. Mtaji wa biashara ni kiasi gani? Guys, mtaji wa biashara hapa ni shilingi 80,000 hadi 100,000. Yaani ni kwa wastani. Ukitaka uanze kwa ukubwa zaidi, basi maana mtaji unaweza kaongezeka. Ukitaka uanze kwa udogo zaidi, basi unaweza ukawa chini hapo. Lakini ukiwa na hicho kiasi, unaweza kabisa ukaanza hii biashara ya kuuza juisi. Kifaa cha kwanza kabisa lazima uwe una meza ndogo au meza ya plastiki, na kwa wastani meza ndogo inaweza kugharimu wastani wa shilingi 10,000. Lazima uwe una mitungi ya juisi miwili au mitatu, iwe na gharimu shilingi 15,000. Lakini lazima uwe una blender. Una blender. Blender kwa wastani ni shilingi 30,000. Lakini lazima uwe na matunda ya kuanzia hiyo biashara. Matunda kuanzia hapa kwa asilimia kubwa itategemeana eneo lilopo. Kuna maeneo ambapo machungwa yanapatikana kiurahisi, embe, ndizi, karoti, tikiti, pasheni. Kwa hiyo utaangalia maeneo uliyopo ni matunda yapi hasa yanapatikana kwa urahisi. Na hapa kwa wastani unaweza kuanza na matunda angalau ya shilingi 15,000. Lakini pia kuna chupa au zile wanaita nini take away za kuwekea juice. Hapa kwa wastani unaweza ukachukua na penyewe za shilingi ngapi? Za shilingi 5,000. Lakini pia kuna ndoo ya maji safi, sabuni pamoja na barafu. Barafu unajua ukishakuwa umetengeneza juisi yako umeweka kwenye vidumu. Najua maeneo mengi ya mijini wanauza mabarafu. Wanauza ni mabarafu kwa ajili ya kufanya vile vitu viwe vya baridi, wanauza mabarafu. Kwa hiyo sasa kama una friji fresh, ila kama una friji maana yake lazima ukanunue mabarafu kila siku ili uzipatie ubaridi kimiminika chako. Na hapa kwa wastani tumepigia shilingi ngapi? Shilingi 5,000 hadi 10,000 hivi. Sasa utawezaje kutengeneza faida kila siku? Kwa mfano chukulie una lita moja ya juisi. Lita moja ya juisi unaweza kuuza kwa shilingi 3,000. Yaani nimepigia tu wastani. Ila kikawaida kwenye lita moja ya juisi inatoka glasi karibia hata glasi 4. Ambazo hizo glasi 4 ukiziuza, au tuseme glasi tatu, yes, glasi tatu, ambao kila glasi ukiuza elfu moja elfu moja unapata jumla shilingi ngapi? 3,000. Maana yake kama lita moja ya juisi inakutolea shilingi 3,000, maana yake ukiuza vidumu viwili ambavyo vidumu viwili cha lita 5 huku cha lita 5 huku, kwa jumla lita 10 kwa siku inakupatia shilingi 30,000. Haya, gharama ya matunda na vifaa kwa siku pigie shilingi 10,000. Maana yake faida sasa utatengeneza faida shilingi ngapi? Utachukua shilingi 30,000 kutoa 10,000 utapata faida shilingi 20,000 kwa siku. Ambapo faida shilingi 20,000 kwa siku ukizidisha mara mwezi wenye siku 30 unapata shilingi 600,000 kwa mwezi. Yaani sawa na mtu ambaye ameajiriwa. Sasa hii biashara ili iweze kukulipa, kwa asilimia kubwa kila siku una uhakika wa kuuza lita 10 au zaidi, basi kitu cha kwanza kabisa chagua eneo lenye watu wengi. Inaweza ikawa ni maeneo ya stendi, shule, ofisi au sokoni. Lakini kitu kingine pia ambacho kitakusaidia kwenye biashara cha kuzingatia namba moja ni usafi. Usafi ni muhimu sana. Watu wanapenda juisi safi. Lakini kitu kingine tunasema ongeza creativity. Creativity unaweza ukaweka juisi tofauti tofauti, ukaongezea ladha vitu kama tangawizi, beetroot, mix ya embe, ndizi na kadhalika. Lakini jambo jingine tunasema tengeneza uaminifu kwa wateja, kwa mfano kusalimia, kutabasamu na bidhaa bora. Jambo lingine la mwisho la msingi, fanyia biashara yako branding. Maana yake fanya packaging nzuri. Usiweke kwenye makopokopo tu ya machupa labda ya maji ya 500 umekusanya ndio unaiweka juisi mle pale, yatakuwa na thamani, utauza tu 500, 600 hadi 1000. Lakini ukifanya packaging vizuri, juisi unauza hadi 1500, unauza 2000 na watu wanakuwa hapo tayari kununua. Ikiwezekana kabisa unaweka na lebo yako pale. Hizo ndio mbinu za biashara ambazo ikakusaidia uweze kufanikiwa kwa haraka kwenye hii biashara ya juisi. Lakini usingoje sasa hadi uwe na mtaji wa milioni. Watu wengi kwenye kufanya biashara huwa wanangojea mpaka awe na mtaji wa milioni, anunue hiki, anunue hiki. Hapana. Wewe anza na kidogo ulichonacho. Biashara ya juisi ni rahisi sana, inalipa na haihitaji elimu kubwa. Inahitaji tu juhudi na nidhamu. Kwa hiyo in case unakuwa haujui jinsi gani ya kuandaa juisi, pitia YouTube za watu mbalimbali wamefundisha, wameupload video mbalimbali wakielekeza jinsi ya kuandaa juisi ya hii, juisi ya hiki, sijui smoothie ya hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unafanya majaribio, ukishaona kitu kimetiki unawapatia watu wachache wanaonja, mzigo ukitiki, basi unaingia sokoni, unaanza na wewe kufanyaje? Kufanya biashara ya juisi. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine. Asante.